Na mtazamaji, wakazi wa Mukuru Sinai wamepata huduma za msaada wa kisheria kupitia kliniki maalum iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Mount Kenya kwa ushirikiano na African Women Global Network. Mpango huo umewapa fursa ya kujifunza kuhusu haki zao za kisheria na namna ya kuzidai. Susan Locho anaarifu.
Kwa wengi wanaoishi Mukuru Sinai, safari ya kutafuta haki mara nyingi huanza kwa maswali mengi kuliko majibu. Lakini leo majibu hayo yamewafikia walipo. Wanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya kwa ushirikiano na shirika la African Women Global Network walitembea katika mitaa ya eneo hili wakisikiza simulizi za wakazi na kuwafikia wale wanaohitaji msaada wa kisheria.
We have realized that the community here is lacking the adequate information, the adequate legal information to assist them with their cases. Majority don't know their rights in marriages, in informal relationships.
Safari hiyo iliendelea katika kituo cha urekebishaji cha Sinai ambako mazungumzo yaligeuka kuwa darasa la haki. Wakazi walipata fursa za kuuliza maswali, kuelewa sheria zinazowalinda na kufahamu hatua wanazoweza kuchukua wanaponyimwa haki.
So we deal with GBV matters, sexual abuse. We also deal with succession matters. We deal with landlord issues, because those are the issues that you mostly find in Mukuru.
Katika mazungumzo hayo, ilibainika kuwa wengi bado hawajui haki zao za msingi. Wanawake wanaoishi katika ndoa zisizotambuliwa kisheria ni miongoni mwa wanaokumbwa na changamoto zinazowafanya washindwe kupata haki na ulinzi wanaostahili.
We've also spoken to a lot of widows who are facing abuse not only from the families but also from the communities. And so these issues are so pertinent. And another thing I have noted is that the community really needs the help of counselors.
Kwa wakazi, kliniki hii haikuwa tu mahali pa kupata ushauri wa sheria, bali ilikuwa mwanzo wa kuelewa kwamba haki inaweza kupatikana pale mtu anapofahamu anachostahili na mahali pa kuanzia.
Na wamama tumesaidika sana, cause wamama kwa community tunakwanga tumefinyiliwa, wengine tunaogopa kuongea, but hapa nimepatana na mawakili na counselors ambao wamenisaidia.
Ilikuwa fursa ya kushuhudia hali halisi ya maisha ya jamii, kusikiliza changamoto za wananchi na kutumia taaluma yao kusaidia kutafuta suluhisho.
Today they've done fantastic, especially because the weather changed, it started raining, they adapted very quickly, and they've had, from their feedback, they have had an excellent time in terms of even learning.
It exposes us to what happens on the ground. In school we learn various theories, various laws, but now when we come to the ground, we get to understand what people are facing.
Hapa Mukuru Sinai, kunyamaza kwa wengi hutokana na kutojua haki zao. Lakini leo wanafunzi wa sheria wa Chuo Kikuu cha MKU wanabadilisha simulizi hiyo, kwani wanawapa mawaidha ya kisheria na ujasiri wa kutafuta haki. Susan Locho, TV47, Mukuru Sinai, Nairobi.